Yona mlango wa 3 mstari wa 6 anasema, akavua vazi lake akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Anasema na akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake akisema, wanadamu asionje kitu wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Na ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa ameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende.
Huyo mfalme wa Nineve alipofikiwa na habari hiyo mji inakuja kuangamishwa. Tunaangalia vile aliendea Mungu. Aliendea Mungu kwa njia ya kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwendea tu Mungu tu kwa kumwambia tu Mungu tu naomba msamaha tu, naomba unihurumie tu. Hapana. Alifanya kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kitendo cha kushuka, cha kumwendea Mungu na kushuka chini. Haleluya. Akasema watu wote wafunge. Akavua manguo zake za ufalme, akavaa magunia. Bwana Yesu asifiwe. Akavaa magunia, akasema watu na wanyama na kila kitu ifunge kwa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wafunge kwa siku 3, asikule hata kitu yoyote, mnyama yoyote asikule chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoona vile wale watu walifanya, akabadilisha ghadhabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana leo watu wa Mungu nimekuja kuambia kuna njia ya kupokea huruma ya Mungu, sio tu kawaida.
Na watu wote watasema kuna amani na furaha, na watu wote watasema kuna amani na upendo.
Wajibu maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanaokuitapo. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanao wakuitapo. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wajibu maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanao wakuitapo. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Maombi, ewe Baba, wajibu maombi ya wanao wakuitapo. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Ulimjibu Hana maombi yake na ukampa mwana mtoto Samweli, maana wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mungu unayejibu maombi.
17.
Niteru ene 17.
Ama kwa sababu ya muda, wewe ukianza anza mwanzo kabisa, naomba nisianze hapo 20, nianze 25 alafu nimalizie hiyo mlango.
Nkaraki enkata, nteru iyie orkereri le dukuya 24 iteru paidipie ina matua.
Biblia inasema wakarejea baada ya kupeleleza nchi.
Nejo neshukunye eshomo aikitalang enkop
Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na Harun na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani.
toonkolong'i 40. Nebaya enetii Musa o Haron o tentumo pookin oonkera Israeli tiatua Ina kop e Parani te Kadeshi.
huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Neyaki orkilikuai ninche wentumo pookin. Nitodol irng'anayio lenkop.
Wakawaambia, wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali,
Nejoki, nejo, kitabaitie ina kop nirriwayie yiok, naa ore tesipata enye nebore naishi o kule, naa kulo irng'anayio lenyenak.
na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Kake ore iltung'anak oomanya ina kop naa magil. Ore enkanasa enye neeta nkang'itie naa sapukin oleng.
Na pamoja na hayo, tuliwaona wana wa Anaki huko.
Ore tenebo ina, kitadua nkera e Anaki tina kop.
Amaleki pia anakaa katika nchi ya ng'ambo
Ore Amaleki nemanya sinye ina kop.
anakaa katika ng'ambo ya Negebu.
Eketonta tidia matua e Negebu.
Anakaa katika nchi ya Negebu na Muhiti,
Etonta tenkop e Negebu Omuiti,
lakini sio Muhiti huyu,
naa taa Muiti,
ni watu wanakaa katika hiyo nchi ya Negebu na Muhiti na Myebusi na Muamori na wanakaa katika milima, na Kanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
iltung'anak apa oomanya ina kop nena kuapi. Ore Busi Olamori etonta tiatua oldonyio o Kanaani, netonta tembata enaiposha. Ore tenkalo orkeju le Yordan,
Kalebu na kando ya hiyo mto ya Yordani,
embata ilo keju le Yordan,
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
nitirring'ie Kaleb iltung'anak tedukuya Musa.
akasema, na tupande mara tukatamalaki,
Nejo mailepa aapuo aajung
maana twaweza kushinda bila shaka.
amu kiindim aatimirisho metii orng'ash.
31.
31.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye
Kake ore lelo tung'anak oilepa tenebo ninye nejo
wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
mikiindim ailepa aataarisho aatare kulo tung'anak amu keeta engolon alang iyiok.
22, 32.
32.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Neyaki inkera Oisraeli oratioti torrono lina kop nashomoita aikitalan.
ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu
Nejo ore ina kop nikiimaa atua ninye pee kipuo aapuo aikitalan naa enkop nanya iltung'anak,
au inayokula watu wanaokaa.
enkop nanya iltung'anak na inakop natonie.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Ore iltung'anak pookin lekitadua tiatua naa iltung'anak adoru oleng.
Kisha huko tuliwaona Wanafeli, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefeli,
Ore ine kitadua Wanafeli, inkera Anaki lootupukutuo tiatua Nafeli,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
nikidol ate enaa irmaat,
nao ndivyo walivyotuona sisi.
naa nejia etadua siinche yiok.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Haleluya.
Haleluya.
Mchana wa leo, kwa dakika zilizobaki, ninaenda kuzungumzia kuhusu, ili upate kuandika,
Ore ena dama tooldaikani otelekutua, aloito aimaki enkipirta piitum aigero, miruhusu ake,
usiruhusu imani yako kupungua
miruhusu enkirukoto ino metong'oro ashu
au imani yako isishuke.
enkirukoto ino peedoyio.
Yes, usiruhusu imani yako kushuka
Miruhusu enkirukoto ino metadoi
ama kupungua.
ashu eng'oru.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari,
Ore enkata nikitii naa nkatitin ebatisho.
lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya imani tulionayo ndani ya Kristo Yesu.
Mishori Enkai enashe tenkirukoto nikiata tiatua Kristo.
Hapa tumesoma habari ya wapelelezi waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi ile ambayo Mungu aliwaahidi.
Kigira aisum enkatini oltung'anak apa aikitala oirriwayieki metalee ina nkanasa.
Wakatuma watu 12 kulingana na kabila zile ya wana wa Israeli ambao ni wale Ni wale watoto 12 wa Yakobo aliyebadilishiwa jina baadaye akaitwa Israeli.
Nirriwaa iltung'anak 12 Eimu naa nkabilani 12 apa enkaji e Yakobo.
Na walipotumwa, wakaenda wakaipeleleza nchi, wakapeleleza nchi kila sehemu,
Ore peirriwari, nepuo aikitalan enkop, nikitalan enkop pooki wueji,
wakakuta ni nchi nzuri kama walivyoahidiwa, imejaa maziwa na asali, kweli imejaa.
Ninepu esipa enkop naisiligieki sidai etii naisho kule.
Lakini kumbuka, ilikuwa ni nchi ya wenyewe.
Tadamu ajo enkop eking'a apa.
Lakini Mungu aliamua kuwanyang'anya hao wenyewe na kuwapa hao watu kwa sababu ya kuwapenda na imani waliokuwa nayo kwa Mungu wao.
Kake niiruk Enkai aoru piisho kulo tung'anak tenkaraki enkirukoto naata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nishori Enkai enkisisa.
Nisikilize.
Nining'oki.
Unajua watu wanaopendwa na Mungu ama watu walio na imani,
Ore iltung'anak oonyor Enkai ashu oota enkirukoto,
Mungu anaweza kukupa chochote, anything that you want.
Kiindim Enkai aishoo pooki toki.
Mungu anaweza kukupa chochote, Na haijalishi kile unachotaka ni ya nani.
Kiindim aishoo pooki toki. Nemejalisha Enaa eniyieu keneng'ae.
Unanisikia?
Ekining'ito?
Haijalishi kile unachotaka ama kile unachotaka Mungu akupe ni ya nani
Meijalisha ina toki niyieu nikincho Enkai ajo keneng'ae Naa kai etii.
na iko wapi. God can give you what you want provided that you have a faith.
Kekindim Enkai. Kekindim Enkai aishoo pooki.
Mradi uwe na imani.
Metaa iyata enkirukoto ake.
Haleluya.
Haleluya.
Ilikuwa ni wenyewe.
Ore apa enenye
Tumesikia ilikuwa ni nchi ambayo anakaa Wanafeli, wana wa Anaki, wanakaa Wakanaani, walikuwa wanakaa hawa wana wa Anaki na Wanafeli na wengine na wengine Na Wakanaani.
enkop namanya Onafeli, onkera e Anaki, Orkanaani, nkera o Anaki, Wanafeli. Orkanaani okulie.
So ilikuwa ni nchi ya wenyewe, Lakini Mungu akaamua kuwapatia wana wa Israeli.
Enkop oloopeny apa ina. Niiruk Enkai aisho nkera o Israeli.
Nisikilize.
Nining'oki.
Kwa hiyo Mungu tunayemwabudu, tukimpendeza kwa imani, anaweza kutupa chochote tunachotaka.
Ore Enkai nikiseremita, tenikintiship tenkirukoto, Iidim aishoo yiok pooki toki nikiyieu.
He can give us money.
Kiindim aishoo mpisai.
Anaweza tupa pesa.
Iindim aishoo yiok mpisai.
Niangalie, anaweza akakupa hizo pesa unazotaka.
Ng'uraki. Kiindim aishoo nena pisai niyieu.
Mungu anaweza akakupa hiyo kazi unayotaka.
Kiindim aishoo ina siai niyieu.
Mungu anaweza kupa hiyo elimu unayotaka.
Kiindim aishoo ina kisuma niyieu.
Mungu anaweza akakupa hiyo uongozi unayotaka.
Kiyieu nikindim aishoo ina rikore niyieu.
Mradi uwe na imani inayompendeza Mungu.
Meteleku ake iyata enkirukoto naitiship Enkai.
Hao watu wakapelekwa, wakatumwa na viongozi Musa na Harun na Joshua.
Nirriwari kulo aikitalak. Nirriwaa Musa o Joshua.
Maana hao ndio walikuwa viongozi wa hilo taifa wakitoka Kanani.
Amu ninche apa lilo osho Oing'ua Kanani.
Na Joshua na Caleb walikuwa pia kwenye huo msafara ya wapelelezi,
Ore Joshua Caleb netii apa ilo turrur loolaikitalak.
Baada ya kupeleleza nchi wakarudi.
Nepuo apuo aing'uraa enkop neshukunye.
Waliporudi baada ya siku 40 wakitembea kwenye lile jangwa, wakaleta habari, wakaleta habari kwa Musa na Joshua na viongozi wa ile serikali ama ile nchi, Wakaleta habari kwamba ndio matunda ni hii, na labda maziwa pia walibeba.
Ore peeshukunye, ore baada nkolong'i 40 epuoito tilo purkel, neyau orkilikuai, neyau ayaki Musa o Joshua ikioro lina serkali. Nejo neyau nejoki kulo irng'anayio, Ebaiki netanapa kule.
Ya, ni kweli ni nchi nzuri, lakini watu wanaokaa kwa nchi hiyo ni watu hodari.
Esipa enkop sidai, kake ore iltung'anak oomanya ina kop Iltung'anak magil.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki iyiook Enkai.
Kwa hiyo walipewa nchi ambayo haikuwa ya watu wavivu wavivu,
Ishooki.